Tunaheshimu sana mchango wa mheshimiwa mbunge huyu, tunaheshimu sana mchango wake. Kaongea kwa hisia sana na inaonekana kwamba ameguswa kuona kwamba vijana wengi wamekaa mitaani hawapati hizi nafasi. Naheshimu sana mchango wake, lakini na mimi ningetamani kama ningekuwa naye karibu au hata kama ananisikia hivi sasa, nafikiri anaweza akapata hizi habari. Ningetamani hata kumuuliza kwamba anaposema tunakwenda kimungumungu kamaanisha nini? Kwamba tuna struggle labda hatuwezi, sijajua. Natamani ili jambo angelijibu yeye mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo kiufupi tunaheshimu michango yake, lakini tu niwaambie tunapenda kuwa na promotion nyingi sana za ngumi sana, ili vijana, unajua Tanzania imesheheni mabondia wengi sana, wengi sana. Unapoandaa matamasha kama haya, Mafia Boxing Promotion haiwezi kuchukua vijana wote hawa kwa pamoja wakatoa nafasi, haiwezekani. Kukiwa na promotion nyingi za ngumi, kunakuwa na wepesi kwamba sisi tutachukua hawa, atakuja mwingine atachukua hawa, atakuja mwingine atachukua hawa. Ni jambo jema kabisa, ni jambo jema kabisa. Kwa sisi tumekuja tulikuta tayari wenzetu wameanza, wameingia kwenye game na wameanza na wamekwenda vizuri. Tunaheshimu michango yao, wamefanya kazi kubwa sana kwenye kuheshimisha boxing ya Tanzania. Tunaheshimu sana, tunawapongeza sana. Na Mafia Boxing Promotion kufikia hapa leo ni kwa michango pia ya hao walioanza vile vile. Tumejifunza kutoka kwao, changamoto zikoje, manufaa yakoje, kazi ikoje. Kwa hiyo michango yao walioanza imetusaidia leo Mafia Boxing Promotion kufika hapa leo hii. Na tumekuwa na mwendelezo mzuri sana, mwendelezo mzuri sana, nyinyi mtakuwa mashahidi. Mwaka jana tu, mwaka jana, tuanzie hapa mwezi wa 8, mwaka jana tu mwezi wa 8 tarehe 5 tuliandaa fight. Mafia Boxing Promotion tuliandaa fight mwezi wa 8 tarehe 5 mwaka jana hapa kwenye ukumbi wetu huu. Acha huko nyuma mwezi wa 5 wa pili, achana nao. Tuanze hapa pa juu tu. Tuliandaa fight mwezi wa 8 tarehe 5. Tukaja mwezi wa 10 tarehe 8 tukaandaa fight nyingine hapa hapa, knockout ya mama. Knockout ya mama tuliandaa hapa kwenye ukumbi wetu wa Magomeni. Mwezi wa 11 tarehe 16 ngumi ya Tanga, Mafia Boxing Promotion tukaandaa ngumi katika mkoa wa Tanga. Tarehe 26 mwezi wa 12 Boxing Day, Mafia Boxing Promotion tumeandaa knockout ya mama kwa mara nyingine tena, fight ambayo ilikuwa kubwa ya aina yake. Kutoka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 kuna miezi mingapi? Miezi minne, si ndio? Ndani ya miezi minne tumeandaa ngumi mara 4. Sidhani kama mtu ambaye anakwenda kimungu mungu anaweza akaandaa mapambano mara 4 kwa muda mfupi kiasi hicho. Sidhani. Na sio fight tu, ni fight ambazo zimejumuisha mikanda ndani yake. Kwa mara ya kwanza Mafia Boxing Promotion katika ardhi hii ya Tanzania imekwenda kuleta mikanda mitano kwa wakati mmoja. Superdome Masaki. Wengi tulikuwepo pale na wengi tumeona pale mikanda mitano ilikuwa inagombaniwa pale katika ukumbi wa Superdome Masaki tarehe 26 mwezi wa 12. Sidhani kama mtu anakwenda kimungu mungu anaweza akaleta mikanda mitano kwa wakati mmoja. Lakini si hivyo tu, tukapokelewa tukapata heshima kubwa sana kutoka serikalini. Kiongozi wetu mkubwa kabisa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alikuwa ni miongoni mwa washiriki, alikuwa pale kama mgeni rasmi. Lakini kubwa zaidi ambalo mpaka leo Mafia Boxing Promotion tunajivunia ni kupata simu ya Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sidhani kama mtu anakwenda kimungu mungu anaweza akapata nafasi kama hii, sidhani. Lakini mwezi wa pili tarehe 28 Mafia Boxing Promotion hapa hapa kwenye ukumbi wetu wa Magomeni Sokoni tukaandaa tena fight vile vile tarehe 24 mwezi huu wa 5, Mafia Boxing Promotion tunakwenda tena kuandaa pambano la knockout ya mama msimu wa 4. Matamasha haya 6 yamefanyika ndani ya miezi mingapi? Sidhani kama kuna mtu anayekwenda kimungu mungu akaweza kufanya mambo makubwa kama hayo. Kwa hiyo hii tafsiri yake nafikiri jibu analo mwenyewe mheshimiwa mbunge. Labda tungemuuliza yeye, unaposema Mafia inakwenda kimungu mungu labda unamaanisha nini? Angeweza kutudadavulia na sisi tukaweza kuelewa. Lakini tunashukuru kwamba tunaheshimu mchango wake, kaonyesha hisia. Nafikiri ni hisia zilimgusa yeye mpaka kupelekea kuzungumza masuala kama yale. Anafikiria sana vijana hawa wamekaa wapate platform. Lakini pia tu nimpe taarifa kwamba mheshimiwa mbunge huyo alimtaja Twaha Kiduku kwamba kijana wake amekaa pale hapati nafasi yoyote. Kwa kuliona hilo pia Mafia Boxing Promotion tumempa nafasi Twaha Kiduku ambaye yeye ni miongoni mwa mabondia watakao kwenda kupanda ulingoni tarehe 24, anakwenda kupigana na bondia kutoka Malawi. Kwa hii ndiyo kazi ya Mafia Boxing Promotion. Tunaheshimu mchango wake mheshimiwa mbunge, mchango wake ni mzuri, umegusa mabondia wengi sana, lakini tu sijajua hili swali nafikiri lingemrudia mwenyewe, angeweza kutueleza zaidi kwamba aliposema kwamba tunakwenda kimungu mungu kamaanisha nini. Lakini kwa kuongezea pia Mafia tumekuwa na utaratibu wa kusaidia promotion nyingine kwenye kuwasupport vile vile bila hata kutangaza. Nafikiri mtakuwa mnaona huko hatupendi kutangaza vitu kama hivi. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri na tunatamani pia kutokea promotion nyingine za ngumi ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja na vijana hawa kwa wingi wao, kila mmoja aweze kupata nafasi ili aweze kufikia malengo yake.